Hatimaye sasa, mtazamaji, ni episodi ya 53, tunaendelea mbele, burudani inaendelea. Basi baada ya yule mwamba kuchukuliwa na askari pale, moja kati ya wale vijana pale katika nyumba ya Mei alikimbia haraka sana kutoa taarifa kule kwa kina Shankai. Kijana amefika pale haraka sana kwa kutumia usafiri wa baiskeli, amekwenda pale anagonga kweli kweli.
康莎，你在吗？
Anauliza, Shankai uko nyumbani? Wakati wote huu basi dada yake hakuwa na cha kufanya. Biashara yenyewe anayoifanya ni biashara ya kuungaunga sana. Ni biashara ambayo inawasaidia wao kupata angalau kitu cha kula, yani tu senti senti kidogo. Sasa mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Hatimaye Lei alimfuata na kumchukua. Sasa amekasirika, anamwambia we vipi? Hebu niachie bwana. Lakini alimchukua moja kwa moja wakaelekea mpaka kituo cha polisi.
说实话，我也不知道是，
Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe sijui kama mimi ndo niliyefanya tukio.
可能是我做的坏事太多。
Na hata hivyo nimeshafanya makosa mengi mpaka siwezi kuelewa tena.
我也想要做一个好人，
Kusema ukweli, hata mimi natamani sana kuwa mtu mzuri kama nyinyi wengine wote.
不能想象
Wao unaona mimi napenda kuwa kama hivi.
变成一个好人。
Nimekutana tu na wakati mgumu sana ambao unanifanya nishindwe kubadilisha familia. Dada yake akaona huyu anayoongea huyu ni mambo yanayomchosha tu. Dada yake ameshapiga naye sana kelele na alishaga amwambiaga kwamba dada yake ameachana na wizi, mambo ya ujambazi. Lakini basi imekuwa ni aibu kwake pale ambapo askari wanakuja wanamtia pingu mbele ya dada yake, na wanaondoka naye. Kwa hiyo hiyo kidogo imemfanya hata yeye mwenyewe anashindwa atamwambia nini dada yake. Basi akamwambia, kaka, samahani, je, unaweza kunisaidia kidogo? Kama basi kuna uwezekano, najua hapo alipo baada ya kutoka hapa ana hasira sana. Je, unaweza kuzungumza naye tukaona namna gani basi labda kama anaweza akatulia kidogo. Maana yake ukweli ni kwamba najua amekuwa akijaribu kunionya mwanaye mdogo wake.
来骂我，
Na mimi ndio nimekuwa nikifanya matendo mabaya ambayo naweza nikasema yamekuwa yakisababisha kwa namna moja au nyingine tumefika hapa tulipofika.
会少一点。
Akamwambia inawezekana labda pengine pia alipokuambia anakupenda hukumuelewa, labda kwa sababu sio aina ya mwanamke ambaye unaweza ukampenda.
你想
Lakini basi pamoja na yote naomba hata umkubali tu kuwa rafiki yako.
哥哥
Wewe utakuwa tu kama kaka yake, mtazungumza tu kama mtu na kaka yake, si lazima mkawa wapenzi kabisa.
愿意很高兴。
Na nina imani kwamba hapo alipo atakuwa yuko katika hali ambayo ana mawazo mengi, ukichangia wewe na mimi pia, yani kuna vitu vingi atakuwa anavifikiria. Kwa hivyo ndugu yangu, basi mimi ningekuomba unisaidie kwa hilo tu. Siku ile basi Mei aliondoka akiwa pamoja na Lei. Walielekea pahali kwenye njia fulani ya treni, na alikuwa bibi amekasirika sana. Nasema yani huyu anatakiwa kupatiwa adhabu kali sana. Amekuwa akitoroka nyumbani, ameenda huko, watu wanaenda kufanya matukio ya kuua watu. Ni vitu vya ajabu ajabu tu anafanya, mimi simuoni nyumbani, kumbe yeye mwenyewe anajua. Sasa hii sehemu ya gereza ndio sehemu yake. Maana yake haiwezekani mtu unamwambia kitu anajikuta kama vile hakusikii vile. Sasa hapo kidogo akaanza kuongea maneno ya uchungu. Akasema, mama, hatimaye sasa hata na huo mzigo mimi nimeutua jamani. Maana yake mama yake aliwaacha wakiwa wadogo na walikuwa wakishirikiana. Wamesaidiana sana kwa mambo mengi, wakitoana katika kila aina ya shida. Na basi kaka ndo amekuwa akijitafuta, anatamani pengine angeweza kuwa anamsaidia dada yake. Sasa ile biashara ya pale nyumbani si kusema ni biashara ambayo inawakidhi kwa kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kule kupitia wakati mgumu, dada yake anakuwa analia kama hivi, matatizo ni mengi. Basi ilimfanya kijana akafikia wakati sasa akaamua kuanza kujihusisha katika mambo ya udokozi udokozi, wizi wizi wa hapa na pale. Ndio hivyo basi mtazamaji, picha imejaa uhalisia, kuna vingi ambavyo unaweza ukaona ya kwamba basi yani picha haidanganyi. Kila kitu unachokiona ni matukio ambayo hata katika jamii ya kila siku ni mambo ambayo yapo kabisa.
时间之内
Lakini si alisema kwamba ameacha kabisa wizi?
中的判决，
Sasa hapa atapewa adhabu ya muda mrefu kiasi gani?
这些专业的诉讼问题，
Nafikiri labda njia nzuri tungeweza kupata mwanasheria.
帮他脱罪，我不干。坏人就是应该受到惩罚，才知道什么是对的。
Dada yake akasema, unafikiri kwamba eti tukipata mwanasheria ndo makosa yake yanafutika? Mimi naona hilo siwezi kulifanya.
阿德已经受到惩罚了。
Hasa kuliko mwachie aende akapata adhabu mbaya, ni heri basi kumsaidia.
的机会，可惜我没钱。
Kusema ukweli mimi sina pesa ya kumsaidia.
我有啊。
Akamwambia mimi pesa ninayo.
那我恭喜你。
Haya, hongera kama una pesa. Meye. Sasa hata hataki kusikia.
我说过，我没机会要为那种人多花一点力。
Kwanza sina muda na pia sina pesa. Kusaidia watu wa namna hii ni kupoteza muda. Akamwambia lakini usi mtu baki ni ndugu yako. Akasema hata kama ni ndugu yangu mimi hayakuhusu wewe. Huyu binti ana tabia kama za Shankai, mkorofi mkorofi, lakini Shankai kidogo amebadilika.
是的，一点都不可爱。
Hivyo unajua wewe ukorofi wako hata hauvutii. Sasa binti aliposikia hivyo akakasirika. Yaani ni Shankai mtupu. Style style zile za kina Dao Mingshi, dakika tu kashasepa. Ana tempa ya hapo hapo. Sasa ukimweka huyu na Dao Mingshi tu hapo hapo ukawaambia wawe wapenzi, patawaka moto hapo. Maana yake sio poa. Haya, wakati yote akiendelea basi unaweza kuona alikuwa anaanza kutafuta afanyeje. Akamata baskeli yake namna hii akiwa anapita kituo cha polisi pale. Alikuwa anaamini kama ndugu yake huko ndani pengine atakuwa anateseka sana. Lakini atafanyaje basi? Kila anapojaribu kufikiria afanye kitu gani, moyo wake unakuwa kama uko katikati. Amtoe humo ndani ama amwache aendelee kujifunza kutokana na tabia ambazo amekuwa akizionyesha mara kwa mara. Sasa dada ni wanaita bandidu. Bandidu. Dada ni bandidu kweli kweli. Kwa hiyo basi akaamua ampotezee. Anafika nyumbani lakini mida inakuwa imeshaenda sana. Anaamua kunyoosha moja kwa moja mpaka kwa Shankai. Anafikiria labda pengine akienda huko angalau pengine atapata company kidogo, lakini vile vile pia atapata mtu wa kuzungumza naye. Mtu anaweza kumfariji, pengine wanaweza kuongea wakapoteza kidogo ile hali ya tafrani kidogo, maana yake imetokea kwa ghafla sana. Unaweza kuona ni ndani ya muda mfupi tu yote hayo yamejitokeza. Haya basi, alielekea moja kwa moja kujaribu kwenda kumcheki Shankai, lakini alipofika, alipogonga tu, mtu wa kwanza kumfungulia alikuwa ni Lei. Basi anaona aibu, manake mara ya kwanza mchana alinuna akaondoka mwenyewe. Sasa amekuja tena mwenyewe.
我不喜欢欠人家东西，
Unajua mimi sipendi kudaiwa na watu chochote. Kwa hiyo kama unataka kunifanyia hicho kitu ama unataka kuniazima hizo pesa, itabidi basi nijiweke mimi kama ndo rehani.
借我钱，
我要你的冰店干嘛？
Na ni kwa nini nitake hata mali zako au duka lako? Kwa nini vitake vyote hivyo?
那就算了。
Basi kama hutaki acha.
如果这样，
Kwa hiyo unataka kuweka nini rehani?
那我想要一个东西。
Sikiliza, kama nitakusaidia kuna kitu tu nitahitaji kwako. Haya, tunaendelea upande huu. Huyu sasa ni Dao Mingshi. Ehe, baada ya mambo ya hospitali na kila kitu, kijana amekuwa na mawazo mengi sana. Huku basi anakaa yuko pamoja na Semeni, pamoja na Mizuo, maisha yanaendelea.
沉默，
Unajua nyie washikaji sijawauliza kwa sababu nyinyi wote kuna kitu nataka niwaulize, lakini mmekuwa busy sana na wanawake.
就真的做。
Wewe ndo haujawa na demu sio? Tunakushangaa hata na wewe mwenzetu, manake kidogo hatujaona wewe kampani yako ni nani. Haya, kamuuliza vipi mambo yako yanaendaje? Ah, hayo mambo mimi sitaki kujua bwana. Hivi vipi Lei yuko wapi? Au ni kitu gani anachokifanya kwa sasa? Leo alinipigia simu akawa ananiomba kama naweza nikamuunganisha na mwanasheria.
我问他，
Sasa nikamuuliza kuna nini, nikaona hawezi kuniambia chochote. Au kuna kitu kimemtokea? Kamuuliza una maana gani? Au labda pengine Lei yuko pamoja na Shankai? Ah, sijui, siwezi kusema yuko naye. Sasa unajua hapo anamfichia siri. Inawezekana labda pengine atakuwa naye. Na kama basi amepata kuwa naye, hiyo kidogo itamsaidia. Pengine dada wa watu kidogo mawazo yatapungua. Sasa wanapiga ni kama story tu, lakini mwanao mchizi wao yuko kimya pale.
啥子？
Mwanangu, sikia nikwambie, unajua katika mambo ya mahusiano na maisha yetu jinsi tunavyoishi hivi, inabidi fikia wakati tuamue ni kina nani tutaamua kuchagua kuwa nao.
你输给没？
Wewe mwanangu, sahau kumwambia huyu mtu vitu kama hivyo.
等一下，
Halafu sasa akamwambia mimi sitegemei eti kama kuna siku itatokea nitamuoa yule mwanamke. Sasa huyo anayezungumza hivyo ni kijana Mizuo.
到
Semeni akamuuliza kwa nini? Akafikiria, sasa anatafuta kitu cha kujibu. Akamwambia unajua Xiaoyu ni mtu ambaye yani bado sijampata kumuelewa vizuri. Mwambia sikiliza nikwambie. Wewe mwanzoni ulimkataa, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kwa jinsi inavyoonekana inawezekana kabisa kuwa umeshamzimia. Na sio mbaya kama utakuwa umeamua kumchagua mwe naye. Mbona fresh tu? Si binti mrembo yule, kuwa naye baba. Tayari anakupenda, kwa hiyo kwa nini usimuoe? Sema baba, mimi na yeye wote tunatokea familia zinazofanana. Ah, wewe mpuuzi ni? Yaani kama umeshapata mwanamke unayempenda unamwacha vipi? Chukua demu wako usepe naye. Kwanza wakashangaa jinsi alivyoongea.
很阿四哎，
He, imekuwaje Daomishi unaongea hivi? Mchizi memories zisharudi. Kwanza wakacheka.
原来的阿
He, huyu ndo sasa, huyu ndo Daomishi tunayomjua sisi.
我的意思，你就去问清，
Ninachomaanisha ni kwamba mnatakiwa umwambie direct.
干嘛浪费？
Acheni mambo ya kucheza cheza mchezo wa kukisia vitu hapa. Sasa anakuaga ananyooshaga design hiyo. Hey, mwanangu, hey, memory zako zimesharudi ni? Sasa hawajui kitu kama jamaa ameshakaa kwenye hali yake ya kawaida.
恢复记忆吗？
Ina maana hamkutaka nipone au? Anawauliza, kwamba kama nimerudisha nimepona hamtaki nipone au mlitaka nibaki hivyo hivyo?
那你下一条。
Ah, kwa hiyo hatujakosea. Maana tunashangaa jinsi unavyoongea ni kama mtu ambaye tayari kumbukumbu zake zimeshakaa sawa ila hutaki kutueleza. Sema ah, okay. Unamaanisha nini? Wakati anajaribu kujieleza, unajua wewe na Yesa, Lei na Shankai. Sasa hebu angalia, kama ukiamua kumchagua Yesa, ina maana Lei atakuwa na Shankai. Ndio sasa Semeni akasema, kwa hiyo kumbe Lei yuko na Shankai. Lakini si ajabu mahusiano yao hawa yamekuwa muda mrefu wako pamoja, ingawa tu huwa wanaheshimiana. Lei na Shankai wamependa kuwa pamoja sababu wanaamini pengine kinaweza kutokea kitu, ila wewe kutokana na jinsi unavyofanya vitu inakuwa kama bado huna uhakika. Sasa hiyo kidogo inakuchelewesha. Tugonge cheers kidogo. Kijana aliinuka kanywa soda bia yake pale akasepa, hataki kugonga mambo ya cheers. Sasa huyu ndo kijana mwenyewe Dao Mingxi yule ambaye siku zote waga anafanya vitu kwa maamuzi. Alipokatisha tu kona dakika hivi, Mizo akamfata. Kwa hiyo kule basi amebaki Semeni mwenyewe. Sasa anajiuliza kama Lei pamoja na Shankai wako pamoja, nini kinaenda kutokea? Anajisemea kimoyomoyo, nisije nikaja nikajutia baadaye. Kwa hiyo ana mawazo mengi sana kichwani, bado hajajua afanye maamuzi gani. Hatimaye basi anaingia town pale akiwa anataka kuvuka barabara ili apate kusepa. Amekuja na usafiri lakini kurudi anataka arudi na miguu. Mwamba huyu kidogo saa zingine inakuwa sijui ana shida gani. Yaani kuna muda anafanya maamuzi magumu sana. Basi mtazamaji, usisahau kwamba basi ndio kwanza tupo katika episodi ya 53 na bila shaka unaweza kuona chupa linazidi kunoga. Haya, wakati huo basi aliuliza msichana wa kazi, vipi Yesa yuko chumbani mwake? Dada pale kapiga kimini sio cha kawaida, akapita zake akasepa. Naona umekuja kwa wakati.
这一颗魏亚星，
Kwa hiyo hii dawa ndiyo ambayo basi umeamua unipatie. Hii ndio niliambiwa itanisaidia angalau kwa miezi mitatu nisiache kumeza.
这一颗多活三。
Halafu hii itanisaidia kuishi miaka mingine mitatu kwa ajili ya Ashen, yani Dao Mingxi. Kijana akafurahi. Nyingine mtoto wa kike ananyweshwa kabisa. Basi kanavyokunywa sasa.
那这一颗三，
Anasema na kidonge hiki nitaishi miaka mingine 300 kwa ajili ya Dao Mingxi.
这下可以。
Unaona hivi ni nani anayeweza kuishi miaka 300 jamani? Unaona sasa ulivyo mkorofi. Haya, nenda ukapumzike basi. Sema lakini muda wa kulala si bado. Sema basi unataka nianze kukupigia story zile unazopenda. Sio mbaya pia kama ukiniaga usiku mwema kwa kunipiga kisi pia. Sasa kijana anatuangusha kweli. Akaenda kumkisi shavuni. Akamuuliza wewe Dao Mingxi? Akasema asante. Ni binti ambaye huwa anaridhika kwa kile chochote atakachokipata. Usiku huu kwa jinsi binti alivyo na furaha, hii inaonyesha kwamba kama basi hata kijana angetaka, pasingeshindikana kitu.
Baada ya kijana kutoka pale ndani, binti akawa amebaki peke yake akiwa anaendelea kutafakari kidogo, na anko akamuuliza, vipi, ushampata Shankai? Anajaribu kujua kwamba kijana nini ambacho anafanya. Akamuuliza, kwa hiyo kama nikimpata? Hapendagi kujibu maswali. Akasema, sikia nikwambie, mimi nilichokuuliza na ulichonijibu ni tofauti, lakini si vyema kama ukimdanganya Yesa. Unajua hali yake ya afya na kila kitu tayari sasa hivi unafahamu. Akamwangalia pale, lakini hakutaka kubishana naye chochote. Kwa hiyo anko akaamua kugeuka, anataka kusepa zake. Huyu mgosi huyu anapenda sana matisheti makubwa kubwa kama hiyo. Kidogo kijana alitoka hapo akiwa anakimbia mbio. Inaonekana pana kitu kilichomuingia akilini mwake. Ni kitu gani hicho mtazamaji? Anatafakari au kufikiria nini? Anko alibaki hajui cha kufanya. Akasema, Mungu wangu, sasa tunafanyaje? Ina maana kama kuna mtu kule hakupigwa busu lenyewe kabisa, pana mtu mwingine ambaye anastahili kupigwa hilo busu. Sasa tunaona hapa ni katikati ya mji. Je, kijana amekimbilia wapi? Kuna benzi inapita hapa. Je, ndio yeye anaendesha ile benzi au huyu ni Mizuo? Manake Mizuo anaendeshaga benzi. Ni Mizuo huyu ama basi ni Dao Ming Si. Lakini hatimaye basi tusisahau tunarudi kwa mara nyingine katika mji ambao basi ndugu yetu Mizuo pamoja na washikaji zake wanakopatikana. Kijana akawa amekuja kuchukuliwa dhamana. Ameombewa dhamana. Basi alimshukuru sana mshikaji. Ni time sasa ya kusema. Mchizi alikuja na gari ndinga moja ya thamani sana. Sasa unajua kuna ile umeenda kuchukuliwa dhamana na bado uko katika hali ya aibu aibu. Kwa hiyo unakuwa unaona aibu hata kupanda katika lile gari. Lakini akajikaza akaingia mule ndani wakaondoka. Haya, wakati basi gari ikiwa katika safari, mwendo ni wa kasi. Kijana leo alipata adventure ya aina yake. Unaona bana, huku ndo mara ya mwisho yule binti Mei dada yake alitoka kutoka pale kituo cha polisi akiwa na baskeli anaendesha mwendo mrefu kwa kweli. Kwa hiyo mara nyingi binti huyu anaendaga mwendo mbali sana, mwendo wa mbali, mwendo mrefu kwa ajili ya kwenda kutafuta mahitaji ya kila siku, labda kuchukua vitu sokoni na mambo kama hayo. Lakini Lei hakumwambia chochote kwamba atamchukulia ndugu yake dhamana. Kwa hiyo binti bado ana mawazo mengi. Dakika sio nyingi ndugu yake anaingia pale nyumbani, amerudishwa pale. Hii ni baada ya kupata msaada kwa mtu ambaye unaweza ukaona kabisa mara ya kwanza alipanga kuongea vitu vingi sana na ndugu yake yani Mei, wakaelewana huko huko kwamba haina shida, mimi nimeweza kukuelewa, na wakakubaliana kwamba pale basi tusije tukaja tukarudi kudaiana na nini, na wakapeana masharti ya hapa na pale juu ya makubaliano waliowekeana, na ndio maana basi inaonekana kabisa kijana akawa ameenda kuchukuliwa mdhamana. Sasa basi alipofika tu dada yake akaanza kufanya kitu fulani. Anaamua kufanya kitu fulani kama kitambiko fulani hivi. Haya, unashangaa nini hapo? Na nguo zako hizo umetoka nazo polisi, ruka hapo. Sasa unajua watu wana mila zao. Maana yake ni kwamba mikosi yoyote uliotoka nayo huko ulikotoka nayo inabidi basi uiachie huko huko. Akasema haya, hiyo maana yake ni kwamba utaanza maisha mapya, utaishi kwa upya, sio kama vile ulivyokuwa.
大家都不要
Maliza kila kitu, na kuna supu nimekuwekea, tafuna hiyo supu hapo haraka. Sasa hizi siku tatu tu alizokaa huko jela, yani kijana hakula vizuri kabisa. Lakini anarudi anakutana na yale yale maisha ya unyonge, ndio hayo yanayompa supu. Anapata kitoweo pale. Ndio maisha yale yale ambayo dada yake anahangaika kila siku ili mambo yapate kwenda sawa. Lakini basi ni tusisahau kwamba kuna mtu mwingine ambaye alifanya hayo yote na amesimama pale mlangoni. Binti aliamua kufanya ibada yake pale pale. Akasema mama, mdogo wangu amerudi nyumbani.
哥回
Anasema sasa basi muwe na hakika ya kwamba basi hivi sasa ataweza kunitunza mimi dada yake. Hii ni ibada yake, alisema hivyo. Hii ni kusema kwamba Mei ni mtu ambaye amekuwa basi akiwa na uhakika, akimwangalia mdogo wake kwa uaminifu mkubwa sana. Amekuwa akihakikisha kwamba ndugu yake anakuwa yuko salama na anampenda, isipokuwa tu basi yale yanayotokea kila wakati, si kwamba hata yeye mwenyewe huwa anapenda.
我想家了。
Leo Shankai anasema kwamba amemisi nyumbani. Alipata time ya kutembea tembea kidogo akiwa pamoja na Lei. Na Na leo anakiri kuwa amepamisi sana nyumbani. Akaanza kumwambia kama vipi kesho tuondoke twende nyumbani.
珊珊，我有东西要还给你。
原来你也有欠我东西啊！
Sasa akamwambia Shankai kuna kitu inabidi nikupatie. Akamwambia kitu gani tena hicho? Basi alimwekea ile pete mkononi. Maana yake ni kwamba ni ukweli ile pete iliibwa. Akamwambia imekuwa vipi hii pete imeshikilia mikononi mwako? Akamwambia usiulize sana, isipokuwa basi kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana kwako, imebidi nikifanyie kazi haraka sana. Akamwambia Lei,
这是我跟阿美之间的交换。
haya ni makubaliano tumebadilishana kati yangu mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo ina maana alipomchukulia binti, amini kijana yule mdhamana, basi walikubaliana kwamba mimi nitamtoa ndugu yako, lakini wewe itabidi unipe ile pete. Kwa hiyo basi akasema lakini Lei, story ya hii pete ishaisha. Mimi sioni tena tija ya hii pete kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo aliamua kuitupa ile pete. Sasa angalia mambo yanayoshangaza mtazamaji. Pete kaitupa, wakati huo huko alikoitupa ni sehemu ambapo tunamuona kijana huyo ambaye huyu basi ni Dao Mingshi akiwa anaelekea huko huko ambapo Lei pamoja na Shankai wapo. Kwa hiyo yeye binti kaitupa tu, hajui hata imeenda kudondokea wapi. Sasa ngoja tuone maajabu destiny jinsi ilivyo. Karma au ni destiny? Ni destiny peke yake. Karma ni kitu kingine. Je, ile destiny italidi jamaa kuiona ile pete na kuiokota na anaweza akarudi nayo tena hapa? Maanake mara ya mwisho iliibiwa, iliibiwa, sasa imerudi tena mpaka kwa mwenyewe. Sasa imetupwa tena. Je, itarudi tena kwa mwenyewe? Unajua Mungu ana maajabu yake jamani. Kijana anatembea taratibu taratibu taratibu. Akafika mahali alipokuwa anatazama chini namna hii, akaiona ile pete bwana. Si maajabu haya mtazamaji? Imagine ndo kwanza amefika hapo akaiona ile pete. Hii maana yake ni kwamba anaamini kwamba binti yuko hapo. Kwa namna yoyote ile binti hayuko mbali. Sasa baada ya break tumerudi tena.
的故事开始。
Kijana akaanza kumwambia kuna kitu ambacho inabidi nikueleze.
珊珊，
Shankai,
跟我回日本吧。
unaonaje mimi na wewe tukirudi zetu, yani mimi nikirudi Japan tukaongozana Japani? Mshikaji wake akiwa anakisi na Shankai. Unajua hata nguvu zilimuisha. Ameshakumbuka kila kitu na sasa ameshajua kuwa Shankai ni mpenzi wake. Amekataa kumbusu binti kule kwa style ambayo anakisiwa Shankai hapa. Lakini sasa hapo hapo anarudi akikimbia kwa huyo Shankai. Anafika pale anakuta Shankai akiwa basi amekumbatiwa. Na sasa sio hivyo tu, pana kiss moja hivi la maana. Wakati unaposema cha nini, kuna mwingine anasema atakipata lini. Basi hii kidogo ilimfanya kijana abaki haelewi, na hii ilimchanganya zaidi, akageuka, hakutaka hata wamuone, akageuka zake akasepa. I wish kama angejitokeza pale, labda pengine Shankai amuone, ingeweza kutengeneza ika make sense kidogo. Amekuja mpaka pale, lakini hakwenda kule moja kwa moja. Na binti Shankai utajiuliza kwa nini basi aliamua kukubali kisi lile. Ukweli ni kwamba ni kutokana na ile hali ya maumivu ya muda mrefu, na kuna hali ya sintofahamu ambayo imekuwa katika mahusiano ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Sasa hata na yeye pia anakuwa haelewi afanye vipi. Mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho katika episodi ya 53. Tukutane tena katika episodi ya 54 kwa muendelezo zaidi.